Uhali gani mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji mkubwa wa ukurasa wetu huu wa Hajuam Mtolya. Na leo nakuletea kisa kati ya visa ambavyo vimetokea kwa manabii na mitume ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwahusia watu kutenda mema na kuacha mabaya. Na leo tutamzungumzia Nabii Yunus ambaye ni mtume na nabii wa Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kuendelea kupata update zote nzuri na mpya zinazotuhusu sisi, zinazohusu burudani na zinazohusu simulizi zote kutoka kwetu. Leo moja kwa moja acha tumzungumzie Nabii Yunus, nabii ambaye ni nabii ambaye alipewa kazi kama anazopewa manabii wengine, nabii ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma kwa watu wake akawahusie watu juu ya kuacha ibada za kishirikina, ibada za kuabudu masanamu na kumwabudia Mwenyezi Mungu mmoja wa haki. Kama wanavyojua changamoto za manabii ambazo wanazopitia hususani kuelekea katika jamii zao, wanasemaga nabii hakubaliki kwao, na hili huwa si msemo ambao upo tu kwa bahati mbaya, msemo ambao umetokea, ulitokea na unaendelea kutokea sehemu zote ambazo watu tunaishi na kukulia hapo. Basi watu wetu tunaishi nao waga ndio watu wa kwanza kutupinga na kutupiga vita. Kwa hili si la ajabu sana. Nabii Yunus aliwahusia watu wake na jamii yake ambao wakati huo walikuwa wako bize sana na kuabudu masanamu na kuacha taratibu za Mungu, kujihusisha na vitendo viovu ambavyo vyote vipo kwa ajili ya kumuasi Mwenyezi Mungu. Nabii wa Mungu aliwahusia na aliwakemea na kuwaonya juu ya adhabu ambayo Mwenyezi Mungu angeweza kuwaadhibu watu wa mji ule. Lakini majibu yao na vitimbi vyao vilifikia hatua ya kumkatisha tamaa Nabii Yunus, kwa sababu ilifikia hatua mpaka ya kusema tunasubiri tuzione hizo adhabu za Mungu ambazo Mungu wako anaamini anaweza katuadhibu zidi ya sisi ambao tunamwabudu Mungu wetu ambao tunaamini anatusaidia katika masuala mazima ya kilimo, uvuvi na malazi na mengineyo. Nabii Yunus kutokana na hilo Mwenyezi Mungu alimwambia afanye subira, lakini Nabii Yunus kwa vitimbi vile kwake aliona ni ghadhabu na kuamua kuacha jamii ile na kuweza kuondoka. Usafiri mkubwa kwa wakati huo ulikuwa ni kivuko ambacho hutumia mashua ama meli za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nabii Yunus alichukua mashua ambayo angewatoa pale katika jamii yake ambayo aliamini na iyama kutokana na vitimbi vyake, kutokana na kumpinga yale ambayo anawaelekeza kuwa amepewa maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu hakumwacha vivi, aliamua kumpa mtihani kama mitihani wanaopewa manabii wengine na mitume ambao Mungu huwatuma duniani kwa ajili ya kutaja neno na kuwakemea watu au kuwaongoza watu. Ikiwa katika mashua, hali ya hewa ya siku hiyo haikuwa rafiki, kwani chombo kilionekana kwenda mrama na kitaraji kuzama muda mchache ujao. Nahodha mashua ile aitambua kitu pekee kinachopelekea jahazi hilo utakwenda kuzama hakuna kisipokuwa ni uzito kuwa umezidi. Na sasa walipendekeza ipigwe kura ya mtu mmojawapo aweze kutoswa baharini ili wengine waweze kunusurika. Kura zilipigwa, lakini kura ya mara ya kwanza ilimwangukia Nabii Yunus. Wote walisema hapana, huyu bwana ni mkarimu sana, na kumbe tuliokaa naye katika safari hii tumegundua kuwa ni mtu mwema. Hivyo kura zirudiwe tena kwa mara ya pili. Zilipigwa kwa mara ya pili na bado tena zilimwangukia Nabii Yunus, na zikapigwa tena mara ya tatu zikamwangukia tena Nabii Yunus. Na hapa ndipo Nabii Yunus alipotambua kuwa Mwenyezi Mungu ameamua kumpa mtihani baada ya kukosea kuikimbia jamii yake ambapo Mwenyezi Mungu alimwambia afanye subira. Alijua kuwa ameshatenda kosa, na pale ndipo alipowaambia, niacheni mimi, nitakuwa sehemu ya kafara yenu, yenyewe muweze kwenda salama. Nabii Yunus pasina kujishauri wala kuuliza mara pili, basi alijitosa katika maji. Lakini katika hali isiyokuwa ya kawaida kwa wanawazuoni na vitabu mbalimbali iwe vya dini zote mbili ambazo zinatambua uwepo wa Nabii Yunus, zilielezea kwa namna yake kwa Mwenyezi Mungu hakutaka nabii wake aweze kufa kwa sababu tu ya kuwa alimkosea, bali aliamua kumtuma nyangumi aweze kummeza na kumhifadhi. Lakini kwa mujibu wa vitabu na mafundisho ya dhehebu ama dini ya Kiislamu, wanasema Mwenyezi Mungu alimwambia nyangumi ahakikishe kuwa hata yule si chakula chake kwa wakati huo, bali yameze na kumhifadhi. Lakini kwa vitabu vingine ndani ya dini zinginezo na wamumu ndani ya Uislamu, wanasema nyangumi yule baada ya kummeza, basi alitokea nyangumi mwingine mkubwa zaidi akawameza tena, maana palikuwa na nyangumi ndani ya nyangumi. Lakini haya yote nafikiri tuligande na jambo moja la kuwa Nabii Yunusi alimezwa na nyangumi. Basi baada ya kumezwa Nabii Yunusi na nyangumi yule, Nabii Yunusi alitambua kuwa hapa sasa tayari nimeshakufa. Sababu baada ya kumezwa kitambo kidogo aliamka, na alipoamka alijikuta katika sehemu ambayo mazingira hajayategemea, hajayajua, ni mageni ambayo hata hakuya kuyasikia kwamba yapo ya namna ile. Pale ndipo alipotambua ya kuwa sasa ameshakufa na yupo kaburini. Lakini akili yake ilimgomea, mazingira yale hayakumtosheleza kujiaminisha kuwa hapa yupo ndani ya kaburi. Ndipo alipogundua kuwa yumo ndani ya mdomo wa samaki mkubwa, kiumbe mkubwa ambaye wanasema ni mfalme wa bahari, ni mfalme wa viumbe vyote vipatikanika baharini. Nabii Yunusi hakusita. Sasa aliamua kuinua mikono yake na kumba Mwenyezi Mungu aweze kumsamehe makosa yake, ili aweze kumuondoshea yale ambayo ameyatenda kwa kuyakosea, kwa kuwatelekeza watu wa jamii yake. Mengi yalizungumzwa, lakini watu wote au vitabu vilikadiria, kila mmoja kadiria kwa nafasi yake. Wapo waliamini na kusema kuwa Nabii Yunus alikaa ndani ya tumbo la nyangumi kwa siku moja. Wako walosema Nabii Yunus alikaa ndani ya tumbo la nyangumi yule kwa muda wa wiki. Lakini pia wapo walosema Nabii Yunus ndani ya tumbo lile alikaa kwa siku zisizopungua 40, ambazo ni wastani wa mwezi mmoja na wiki moja. Nabii Yunus maisha yake ya mule ndani ya tumbo la nyangumi, wanasema hakuacha kufanya ibada, lakini katika ibada ambayo aliisoma au dua ambayo aliifanya ili Mwenyezi Mungu aweze kumuondoa, kwa mujibu wa kitabu au vitabu na mafundisho ya dini ya Kiislamu, wanasema Nabii Yunus alimuomba msamaha Mwenyezi Mungu, lakini pia alimwambia ya kuwa yeye amekuwa ndio binadamu wa kwanza, mtu pekee ambaye ameweza kufanya ibada ya kumcha Mwenyezi Mungu akiwa ndani ya tumbo la samaki. Anasema ibada hiyo ambayo hakuwa kufanya kiumbe mwingine yote, iweje Mwenyezi Mungu ashindwe kumsamehe makosa yake na kuweza kumwachia huru ili asimezwe na yule samaki nyangumi. Lakini pia kule katika jamii yake, baada ya kuondoka kwake Nabii Yunusi, hali haikuwa nzuri. Wingu lilibadilika na likawa jekundu katika mji mzima. Taharuki ilikuwa kubwa, watu wote waliitana kwa makundi kwa makundi, wakijua kumbe yale alikuwa akibashiri Nabii Yunusi yalikuwa ni maneno ya ukweli mtupu na wala si mzaha. Hivyo watu wenye busara katika mji ule walishauriana vitafutwe viumbe vyote katika mji ule, makundi yote, kuanzia ndege, kuanzia wanyama, iwe mbuzi, kunguru, kangaroo, ng'ombe, kuku, bata na binadamu wote wakusanywe sehemu moja na waweze kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu. Kweli hilo lilifanywa, lakini na baada ya kufanya mambo hayo na maombi hayo, Mwenyezi Mungu aliwasamehe na kurudisha hali ya hewa kama ilivyokuwa kawaida. Lakini hapa walipata somo ya kuwa wanachokifanya si kitu sawa sawa hata kidogo. Nabii Yunusi baada ya hayo masiku ambayo walokadiria watu wote, walosema siku moja, walosema siku 10, walosema siku 40, sisi tusimame na kuwa alimezwa. Basi Mwenyezi Mungu aliweza kumwamuru yule nyangumi aweze kumtema Nabii Yunusi. Nabii Yunusi alitema katika kisiwa kimojawapo, lakini baada ya pale alimshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza, na pia aliamua sasa kufunga safari na kuja katika mji wake ambapo aliutelekeza kwa sababu ya tu ya hawakuwa wakimsikiliza maneno yake na kufuata Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu katika hadithi hii anatugea somo na funzo kubwa na kuwa tuwe na watu wenye subira, tuwe na watu ambao tunaweza kuwa yakatokea kama yale ambayo yalitokea kwa Nabii Yunus. Nabii Yunus aliweza kumezwa katika tumbo la nyangumi, Alikaa huko kwa muda ambao nami nimeweza kuweka, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia shibe, alimjalia pumzi ya oxygen, ambapo kiuhalisia na kiutaratibu ni vitu ambavyo haviwezekaniki katika dunia au ulimwengu au katika mtazamo na utashi wa kawaida, lakini hivi vyote viliwezekana kupitia uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na hili ni sehemu ya simulizi ambayo tunaenda kukupatia wewe ndugu yetu na mpenzi mfuatiliaji wa kurasa yetu Hajuam Mtolya. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Na kama pana lolote basi usisahau kushare comment hapo kwa maoni, ili tuweze kuendelea kutoa kitu kilichokuwa vizuri zaidi kwa ajili yako. Tunakushukuru sana kutusikiliza. Asante na bye bye.